Ya mama.
Kama mali kuwa ipate yako. Nisikize kitu kimoja. Ndoa yako lini nikuletee zawadi? Nasikia unataka kuolewa, ndoa yako lini nikuletee zawadi? Hujasikia au? Naongea na wewe, ndoa yako lini nikuletee zawadi? Kama kwangu kuna kilio, kwenu kuna furaha. Hakikisha kwako kutakuwa na kilio, kwangu kuna kilio. Tena peleka salamu. Nimekutana na mama Nyemo. Tena kamwambie mjomba wako, juu baba yako, juu babu yako. Ameuchokoza moto na uwasha katikati. Kama anajua kutwanga, mimi najua kupeta. Na nimejipanga. Kama mwanangu aliondoka na utaondoka mzima mzima. Jua halitaingia. Tena ndo nakwambia niangalie vizuri, ndio nakutuma.
Asifa dinda mama kuchanya kutali. Ningelikuwa na baba yangu, ningelikuwa na mama yangu. Sita. Acha kulia basi mjomba, nieleze nini kinakusibu.
Mama Nyemo, mjomba.
Hebu acha kulia, hebu nieleze kweli mjomba, sitaki ulielie, nisimulie kitu ambacho kipo.
Mama Nyemo kanipa maneno ya vitisho mjomba.
Tisho?
Ndio, mjomba. Mama Nyemo kuniambia mimi nisiolewe mjomba.
Yaani huyu Manyemo azungumze maneno haya ina maana ametusahau sisi ni nani? Na subiri mjomba, usilie. Mimi ndo mzee Bwanga, namuonesha kama mimi ni nani. Nyamaza, subiri. Mama Nyemo! Mama Nyemo! Mama Nyemo! Wewe mzee Matunge? Nakwambia hivi, mimi nimekuja. Yaani kwa kosa kwenu, mshukuru sana. Mimi ndo mzee Bwanga bwana, mliwachezea hao hao, sio mimi. Mimi naitwa mwana wa Tunguli, mjukuu wa mti mkavu. Hamniwezi. Na leo ningewakuta hapa, ningewaonesha kwa mimi ni nani. Chezeni wengine, sio mimi bwana. Kwani kila siku mnaleta dharau? Yaani mimi ni subiani bwana zaidi ya makata. Yaani nikija hapa mimi ningewakata, mimi nawaambia ningewakata. Haiwezekani ningerudi bure hapa. Mimi ningewamaliza kabisa. Habari hizo sizitaki. Ole wewe ni wakuti.
Nasikia ulikuja nyumbani kwangu.
Ndio nilikuja nyumbani kwako.
Ulikuwa unasemaje?
Kwa ushenzi ulionao.
Tena mshenzi mwenyewe. Tena usiniambie mshenzi.
Yaani wewe unajifanya mwanamke kweli na kumbe kitako cha basikeli.
Tena mimi ni mwanamke ambaye unanijiamini. Mimi ndio jike la simba. Mimi ndio mama Nyemo. Natamba poli lote, sili majani, sili nyasi na kula nyama kama wewe. Kama niliweza kumuondoa kaka yako na nikamuondoa shemeji yako, bado wewe na mpwa wako.
Uliwaweza hao, sio mimi.
Sasa wewe nitakuweza.
Naitwa mdogo kwa umbo.
Mkuu wa nini?
Mdogo kwa umbo.
Naitwa mwana wa tunguli, mjukuu wa mti mkavu, hutoniweza kwa lolote.
Subutu.
Sawa?
Maji unaita mma.
Mimi naondoka. Wewe una lolote?
Asubutu. Subutu.
Una nini mama?
Najiamini. Pumbavu wewe. Mtoto mdogo sana, shenzi. Tena usirudie, niangalie kwa oga.
Nini mkate? Ah, nishakuelewa. Nini? Ah, wewe unazingua bwana nini? Nini? Sasa yule Sebima yule. Ah, wewe unazingua yule mwenzako anataka kuoa. Ah, yule anaoa yule unatakiwa ule ubwabwa. Anataka kuoa yule. Eh, anaoa. Kwa hiyo unatakiwa wewe ukale ubwabwa, sawa? Eh, anaoa yule. Kafanya nini yule Dimo? Ah, wewe nini bwana? Kanywa chai. Kanywa chai. Kanywa chai. Unazingua. Kanywa chai. Poa.
Kalale. Zima zima nikupanga. Mwanangu mziki unaujua. Mwanangu mziki unaujua? Mziki unaujua. Ila kuna vipengele fulani hapo vinakusumbua. Una mambo haya mawili. Mziki wewe, ufundi wewe.
Sasa mwanangu, maisha lazima ujichanganye sehemu tofauti tofauti ili upate riziki.
Lazima kufanya vitu viwili kwa mara moja, hauwezi kufanikiwa.
Kwa sababu umeona mimi hapa, mimi nikisema niimbe muziki peke yake nitakosa hata pesa kwenda studio.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nimeingia humu. Hapa nikipata mtu hapa, umeona kama hapa 5,000 mwanangu.
Yeah. Sasa tuna siku ya 5,000 sasa.
Sijapata hela ya kula.
Siku 2,000 300,000.
Umesikia mwanangu? Ujue vitu kama hivi hapa muda mwingine unakuwa unazaulika.
Ah.
Umesikia? Sikiza nikwambie. Ndugu yangu, kama nilivyokuelekeza ndugu yangu, fuatilia jambo hilo, jambo moja. Maisha wangu japo wanasemaga maisha ni yani kila sehemu. Usisikilize sana jambo hilo. Kwani sikiliza kama nilivyokuambia jambo moja.
Bora ng'ang'anie moja tu.
Mimi hapa nilishamshauri sana kuhusu hicho kitu. Fuatilia sana mziki. Yaani mziki wangu kama unafuatilia sana video yake peke yake, utakuja kuniambia.
Mwanangu baadaye mwana bubu anakukataa huyu mwanangu. Huyu mwanangu anakukataa kabisa. Kwa hiyo mwanangu acha watoke mbali. Kama ukafikia hapo.
Ah, achana naye bwana huyo. Bubu kitu gani bwana?
Kwa hiyo mwanangu wanga hatoki mbali. Huyu mwanangu akana mchawi.
Ah. Achana naye bwana.
Ila mwanangu kuja kupata vyako. Tunaona mjini. Na vipi?
Nini sasa? Nini?
Huyu mwanangu anazingua huyu. Vipi babu?
Uelewi.
Oya, oya kidi. Oya namsikiliza unamuelewa huyu? Huyo vipi huyu bwana?
Kafanyaje sasa? Huyo si Dimo?
Huyo mwanangu huyu.
Dimo huyo.
Oya mwanangu wewe. Nenda kalale baba. Vipi?
Yule si Dimo kafanyaje?
Unaje? Oya namsikiliza unamuelewa huyu?
Dimo.
Asinta, mbona asubuhi sana?
Mbona umechelewa kuamka leo?
Maana kuna kazi nilikuwa naifanya, nimechelewa sana kulala.
Umelala saa ngapi?
Kama saa 7 hivi.
Pole.
Asante pia.
Nimetoka hivi nyumbani naelekea hivi dukani. Nahisi baadaye nitarudi.
Ah, Jitahidi uwahi maana nimekumisi sana.
Kweli, baadaye basi.
Kwa ndo naenda.